Mwana ukuu wa Mwafrika pamoja na hii Afrika yetu, kuna mambo mengi kweli kweli. Yaani Afrika haiwezi kuungana ikawa kitu kimoja kwa ajili ya kulinda rasilimali zake, lakini Afrika imegawanyika katika maeneo mbalimbali, na kugawanyika kwetu ndiko kuwanufaisha maadui wa Afrika, kwa sababu kumbuke, linapokuja swala la umoja, hata zile nchi zile za Ulaya wanakuja wanaungana pamoja. Linapokuja swala la kumsapoti ndugu yao, waga wanakuja wanaungana pamoja, pasina kujali wewe utaongea nini au utasema nini, lakini huwa hawa jamaa huwa wanakuja pamoja. Lakini tofauti sana na Afrika. Afrika ni Waafrika wenzetu ndio watakaotumiwa kwa ajili ya kudidimiza mipango au kwa ajili ya kudidimiza maendeleo ya Afrika. Ndio maana unakuta wakati kuna mwingine huku anawanunulia wananchi wake matrekta kwa ajili ya kulimia, water pump kwa ajili ya kilimo, anapowanunulia pikipiki, anapowanunulia pawatila, huku mwingine yeye anakodisha ndege na kwenda huko, kwenda kwa hao ambao ndio hao jamaa huko ambao siku zote tulikuwa tukiongea hapa na kuwapigia kelele kuwa hawa ni wanyonyaji. Halafu ni mtu alikuwa amejitambulisha kama Pan Africanist, ni mtu alikuwa amejitambulisha kama mzalendo wa kweli, huku akijaribu kuwakosoa na wengine kule kuwa au kukosoa kuwa sasa tunatakiwa tufanye biashara kwa sarafu zetu, sio kwa fedha za kigeni. Lakini ndio huyo sasa ameenda kwenda kupokea misaada na nini. Okay, kila mtu na akili yake, kwa sababu tofauti kati ya mtu na mtu ni akili, kwa kila mtu na akili yake. Lakini aliwahi kuongea Kwame Osagyefo Nkrumah, aliyekuwa rais wa kwanza wa Ghana, aliwahi kusema kuwa mimi sio Mwafrika kwa sababu nimezaliwa Afrika, ila mimi ni Mwafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yangu. Kwa tuna viongozi wengi ambao ni Waafrika si kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yao, ni Waafrika kwa sababu wamejikuta wamezaliwa Afrika. Ndo hawa natoki nini sawa kuta sasa raundi ni nyingi, ruti ni nyingi za kutoka nje ya Afrika, yani hataki kukaa Afrika, lakini huku ni kiongozi wa Afrika, lakini mara nyingi yuko na sasa hilo linakuwa ni tatizo kubwa. Lakini okay, katika hayo tuachane na hayo. Nachotaka kukiongea hapa ni hii safari ya rais wa Senegal kumtembelea rais wa Burkina Faso. Rais wa Senegal huyu ni Diomaye Faye, na namtembelea rais wa Burkina Faso ambaye ni Ibrahim Traore. Na katika mambo kadha wa kadha au miongoni mwa mambo ambayo huyu rais wa Senegal anayoenda kule, kwanza anasema kwanza ni kuweka nini umoja, ili kuwe na umoja kati ya taifa lake na haya mataifa ya Sahel States, kwa sababu kumbuke hapa ni umoja wa Sahel, umoja wa kijeshi wa Sahel, na haya mataifa matatu yalijiondoa kutoka kwenye umoja wa ECOWAS, na umoja wa ECOWAS Afrika Magharibi hapa ulikuwa ni muunganiko wa nchi 14, ambazo hizi nchi 14 ndo wakiwemo sasa wa Senegal, ikiwemo Burkina Faso, ikiwemo Mali, ikiwemo Niger, ikiwemo Chad, ikiwemo Gambia, ikiwemo Ivory Coast, wakiwemo wote hawa wakiwa ndani ya nini? Ndani ya hiyo Niger pia nimeitaja Guinea Bissau pia wote wako huko Gambia, zote hizo ziko huko ndani. Kwa hiyo wakiwa wako namna hiyo. Kwa hiyo ni mataifa 14 na umoja wa ECOWAS ambao ni umoja wa kiuchumi wa ECOWAS. Lakini matokeo yake badala ya kuwa umoja wa kiuchumi ukawa ni umoja ambao ni kwa ajili ya kulinda maslahi ya Mfaransa, mtu mnyonyaji, mkoloni mnyonyaji anayenyonya haya mataifa kuliko wakoloni waliowahi kukoloni mataifa mengine au nchi zingine. Kwa sababu kumbuke hata hapa kwetu Tanzania na hii Kenya pia, huko kote, si Uganda huko, si tulikuwa tumetawaliwa na Mwingereza. Lakini tulipopata uhuru Mwingereza aliondoka. Hata kama wanakuja kunyonya, lakini ni indirect way, sio kwa namna ambavyo mkoloni huyu wa Kifaransa anavyofanya, kwa sababu ukumbuke mpaka leo hii bado haya makoloni yanalipa kodi ya ukoloni kwa Mfaransa, na bado Hawana maamuzi. Maamuzi yote huwa yanafanyika ndani ya taifa la Ufaransa, ndio wawaamulie sasa kuwa nyinyi mnatakiwa mfanye hivi na hivi. Kwa hiyo ni mambo ambayo sasa unakuja kugundua ni mambo ya ajabu kweli kweli. Ndio haya sasa, baada ya hawa watu kuwa wamechoka, wakaona okay, sisi wacha tufanye nini, tujiondoe. Lakini ni kwa ushawishi wa Vladimir Vladimirovich Putin kuwa hawa miamba watatu waunde umoja wa kijeshi wa Sahel kwa ajili ya kulindana, kwa sababu mapinduzi ya Afrika ni tit for tat, yani hapa na hapa umepinduliwa, hapa na hapa umepinduliwa. Kwa nini? Kwa sababu akitokea mtu ambaye ni mtu ana maono na ni mtu ambaye anataka wananchi waende mbali, basi atapinduliwa. Kwa hiyo sasa katika hiyo harakati wakajikuta umoja wa ECOWAS ukawawekea vikwazo haya mataifa matatu, na mwenyekiti wa umoja wa ECOWAS ni Bola Tinubu ambaye ni rais wa Nigeria. Wakawawekea vikwazo haya mataifa matatu kuwa si nyinyi sasa sio wenzetu, nyinyi tumewaondoa na nini na hivi na hivi. Lakini tunakumbuka walipokuja kuingia wa miamba wawili, Diomaye Faye ambaye ni rais wa Senegal na waziri wake mkuu Ousmane Sonko, walipokuja kuingia wakaja wakasema sisi ni ndugu na hatutaweka vikwazo kwa ndugu zetu. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa kauli yao. Sasa hii ziara ya rais huyu Diomaye Faye huku Burkina Faso, jambo mojawapo la kujadili ni kuhusiana na kuwa haya mataifa matatu eti yarudi kwenye umoja wa ECOWAS. Sasa swali linarudi linakuja hapa hapa. Swali ni kuwa je, haya mataifa matatu watakubali? Kwa sababu ukumbuke aliyewashawishi na matokeo wanayaona, na mpaka hivi ninavyokuambia, ukumbuke Ibrahim Traore ameshaongezewa tayari, kwa sababu wananchi walikuwa wanaandamana sana Burkina Faso, sio wanaandamana aondoke, maana alikuwa yeye anataka kuondoka kwa sababu serikali yake ilikuwa ni serikali ya mpito, baada ya kuwa wazee walimuomba sana Ibrahim Traore kuwa achukue nchi aweke mambo sawa, na Ibrahim Traore akachukua nchi akaweka mambo sawa 2021, na basi natakiwa miaka mitatu aachie, kwa sababu hii ilikuwa ni transition government, ilikuwa ni serikali ya mpito, kwa aachie arudishe sasa kwenye utawala wa kiraia. Ndipo hapo raia wakaanza kuandamana, maana ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu ndio ingebidi sasa aachie ngazi au aachie utawala wa kiraia. Ndipo hapo raia wakaanza kuandamana wakimtaka Ibrahim Traore asiondoke. Basi kwa sababu serikali ya Burkina Faso ni sikivu, na wao pia vile vile wamempa tena miaka 5 zaidi. Kwa tunaye sana Ibrahim Traore hapa, tunaweza kukaa naye sana mpaka 2030 pale. Kwa hiyo mambo yanaendelea. Sasa huyu Diomaye Faye ambaye ni rais wa Senegal anataka aende kwa ajili ya kuwaambia warudi kwenye umoja wa ECOWAS, yani waachane na hiyo Sahel State. Sasa hapa na mimi sijaelewa ndugu zangu, labda na nyinyi mjaribu kunisaidia, au ndio yale Mpoki Buya Kamina Mwandagasi alikuwa anaongea kuwa haya mataifa yanayochaguliwa kidemokrasia haya sio ya kuyaamini sana. Yaani unaendaje kutaka kumshauri mtu atoke huko umoja wa Sahel warudi kwenye umoja wa ECOWAS wakati umoja wa ECOWAS ni chombo kwa ajili ya maslahi ya Mfaransa? Yaani ukumbuke kabisa hilo. Na hawa walipounda umoja wa Sahel walisema wameunda huu umoja wa Sahel kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya kujali matatizo ya wananchi na sio colonial master ambaye ni nani? Ni huyu Mfaransa. Ndio dhana ya kuunda umoja wa Sahel, Sahel States, ambayo ni umoja wa kijeshi ambao pia ni Vladimir Putin ndio aliyeshawishi. Sasa inakuwaje Diomaye Faye atake kumshawishi Ibrahim Traore ili Ibrahim Traore naye aongee na wenzake? Maana hapa sasa tunapoongelea mataifa matatu tayari kuna mwingine ameongezeka wanne, ni Chad. Chad naye anasema yeye uko kwenye umoja wa ECOWAS naye atajiondoa, atajiunganisha na umoja wa Saheli ambao ni umoja huru kwa ajili ya kujali wananchi, kujali shida za wananchi, kujali maslahi ya wananchi. Sasa swali linakuja, je, hawa miamba watakubali kweli? Maana ndo safari ambayo anayo huyu sasa Diomaye Faye kwa ajili ya kulitembelea taifa la Burkina Faso na kukaribishwa pale, lakini mojawapo ya mipango anayoenda kuongea na Ibrahim Traore ni kushawishi hawa hii Sahel State kuweza kurudi kwenye umoja wa ECOWAS. Sasa naomba nikuulize, tuulizane mimi na wewe, je, hawa miamba watakubali kurudi huko ECOWAS? Bado tunasubiri tuone itakavyokuwa, na mimi nitakuwa naendelea kukuletea taarifa hapa, tuone mambo yanavyoenda. Asanteni sana ndugu zanguni.